Baada ya kushuhudia mchezo wa Kariakoo, dabi ya Kariakoo ambao huwa inawakutanisha Simba na Dar es Salaam Young Africans. Jana tuweza kushuhudia mchezo huu ukaweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kushinda goli 2-1, mchezo ambao ulikuwa ni wa vuta ni kuvute. Sasa stori kubwa ambazo zimeendelea kuzungumzwa kuhusiana na mchezo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Henock Inonga Baka. Mchezaji huyu tunajua ambaye alijiunga na klabu ya Simba kutokea Kongo na kwa hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana wanacheza kwenye timu ya taifa. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba kwa hivi sasa ambao ni maarufu wameanza kulalamikia kiwango cha mchezaji huyu tokea ametoka kwenye mashindano ya Afcon. Wanasema kwamba inasemekana kutokana na hizo ofa ambazo tunazisikia kwamba FAR Rabat wanahitaji na tayari waishamsainisha mkataba wa awali. Mchezaji huyu toka amerudi kwenye kikosi cha klabu ya Simba amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kama vile na wao performance yake hairidhishi. Mechi nyingi unakuta anacheza lakini dakika fulani anatoka anaumia. Inawezekana kwamba watu wanasema labda anajilinda afya yake kwa ajili ya kuweza kupoteza ofa yake ambayo FAR Rabat iliweza kumpa. Wanasema nachangia kwa kiasi fulani kama vile anachomesha timu kuweza kufungwa kwa asilimia zake. Ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakizungumza. Imefikia stage wao wanasema kwamba ni bora mchezaji huyu uongozi wa Simba waweze kufanya maamuzi mapema ya kuweza kumwachia aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa hawana kama vile thamani kubwa tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu roho yake haipo tena ndani ya Simba. Anacheza kwa kujilinda asiumie, ili kulinda thamani yake kwa ajili ya klabu ya FAR Rabat ambayo inamhitaji. Tunajua mchezaji huyu anahitajika sana na Nabi ambaye anaifundisha timu ya FAR Rabat ambayo ni ya nchini Morocco, na hivi sasa tunajua timu hiyo inaongoza ligi kuu ya nchini Morocco, na mwakani watashiriki klabu bingwa barani Afrika, na huenda pia tukaja kuwaona huko ni mashindano ya kimataifa labda ya AFL. Kwa Henock Inonga anaondoka, lakini mashabiki wa Simba kwa hivi sasa hawana imani naye kutokana na kiwango ambacho anakuwa anakifanya na kuumia umia kwake. Kama vile wengine wanasema anajiumiza. Hata kabla ya mchezo kuna tetesi ambazo zilikuwepo kwamba Inonga ameweza kuzungumza na viongozi wa klabu ya Yanga kwamba kuweza asionyeshe kiwango kikubwa, lakini hizo ilikuwa ni tetesi tu. Lakini watu wengi wanachokilalamikia ni kuumia kwake yeye mchezaji huyo wa klabu ya Simba, ndio imekuwa nguzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kutufuatia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.